Mambo. Okay, nadhani wote na au niseme wengi wenu mnanifahamu, mnafahamu kazi yangu, mnafahamu kipaji changu, mnafahamu jina langu, mnafahamu uwezo wangu, mnafahamu mapenzi ya dhati nilionayo juu ya kitu kinaitwa kuimba. Najua mnafahamu, lakini nafahamu pia the way ambavyo nina watu wanaonipenda na kunisupport. Lakini leo kwanza mtanisamee sauti yangu kidogo ina shida kwa sababu nimefanya sana kazi couple of days hapo nyuma. Lakini leo nataka kuaddress kitu. Na address hichi kitu nikiwa nina uchungu mkubwa sana kama mtu ambaye niko kwenye industry sio chini ya zaidi ya miaka 5 mpaka sasa. Huenda kuna watu ambao wamekuwa wakisema Ruby this, Ruby that. Mimi sitaki kumuongelea msanii mwingine, lakini najiongelea mimi leo hapa kwa sababu nataka kufika kwenye point ya mabosi na watu wa media. Mimi ni msanii ambaye kuingia na kuingia nimekutana na vita za media. Nimejikuta nimeingia kwenye vita na watu wa media kwa sababu wengine waliaminishwa, wengine waliamua kunitibua baada ya kusikia. Na unajua mtu akishaambiwa fulani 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 hivi anaondoka na the same image, hajui, hajawahi kukutana na huyu mtu, hamjui, anaamua tu kumvaa kutokana na kile alichokisikia. Jamani, mbali na ukitoa sisi watu maarufu kuwa mnatuchukulia namna hiyo, kuna watu pia wa kawaida. Unakuta mdada watu mtaani, utasikia tu mtu anasema yule demu yuko hivi na hivi na hivi na hivi, yule demu hivi na hivi, kwa sababu tu ulisikia na wewe ukikutana naye unaenda una acheni hizo tabia. Kuna watu siku hizi wanakufa kwa ajili ya mental health, kuna watu siku hizi wanakufa kwa ajili ya stress, depression and all that. Acheni hizo tabia, kuna siku mtajibu kwa Mungu. Kuna mtu huko amekufa kwa sababu yako, kuna mtu huko anaumwa kwa sababu yako. Tumeona mfano tosha nyuma kwa Ifem Kim. Watu wanafiki. Why? Leo niko hapa naongea kwa sababu na naongea uwazi. TVE. Hii TVE nadhani mnaifahamu. Ni media ya boss wetu Majizo Francis Caesar. Nina EFM, ni EFM TVE. Nakumbuka nilipoingia kwenye beef zito ambalo sikulitarajia na sikulitegemea na sikuwa najua kama ita cost anything bad, lakini nakumbuka nilipoingia kwenye beef na Clouds, nilikuwa close sana. Kama kuna watu ambao wananifuatilia vizuri tangu huko, nilikuwa close sana na TVE na mimi na EFM. By that time TVE ilikuwa bado. Nilikuwa close na EFM. EFM au niseme Majizo Francis Caesar ndiye aliyesimamia project yangu ya wimbo wa Wale Wale. Ule wimbo ule alisimamia yeye. Yeye ndio aliyelipia kila kitu. Nikaenda kufanya wimbo kwa Manwater, nikafanya na wimbo wa Kwikwi Singeli kama mnaojua, kwa Mesen Selector. Kwa heshima na kwa mimi nilichukulia kama support. Lakini from there nilikuwa pia nafanya mziki mnene zilipokuwa zimeanza. Watu nadhani walikuwa wanaona ile show mimi, kwa sababu nilidhani ni moyo mzuri wa mtu kunisupport kwenye kazi yangu, na mimi nikafanya, na ni boss anajaribu kunionyesha njia na mimi nikafata. Haijalishi nilikuwa nimegombana na nani, isipokuwa naangalia yule mtu ambaye anakuja kwangu kwa namna ya pekee, nashukuru. Lakini nilikuwa nafanya show za mziki mnene mpaka kwa 500,000. Naombeni niweke wazi, 500,000 kwa mtoto wa kike na kwa msanii wa kike haitoshi. Nadhani watu hapa mnanielewa. Brand ni ngumu nyinyi. 500,000 haitoshi. 500,000 niweke hivi, hii nywele ukiangalia ni shilingi ngapi? Ni 500,000 hii? Au hii nywele ukiangalia ni 200,000, 300,000? Nenda pale kwa Jonijo kaulize. Haya itatosha nini hiyo kunifanya mimi nipendeze kutoka juu mpaka chini? Lakini nilifanya, nilizunguka mimi sehemu na sehemu na sehemu kama kichaa. Unajua maana ya Ruby wewe? Brand ya Ruby nilipopewa na marehemu Ruge Mutahaba haikuwa kwa ajili ya kuja kuimba kwe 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 kwenye visingeli singeli tu kila siku. At least mjue mtu yuko kwenye mstari gani, ujue unamsaidia kwenye mstari gani. Lakini Atudharau, ni kwa vile kila mtu ana namna amejitengenezea image yake na brand yake. Kuna mtu amejitengeneza katika brand ya hip hop, kuna mtu amejitengeneza katika brand ya taarab. Ni miziki yote ni kazi, singeli sawa, lakini nilikuwa nafanya yote yale kwa sababu I never wanted to disappoint Boss Majizo. Leo naongea hapa kwa sababu nimeficha mengi. Baba, nimekuwa nikikutafuta unisupport, nimekuwa nikikufuata nikikwambia nina albamu yangu. Una kazi tu ya kuniambia na kuunganisha na huyu na yule na yule na yule. Hamna chochote kinachofanyika. Na kuomba tukutane, hakuna chochote kinachofanyika. Nimeshakutana na wewe sana, sio ofisini kwako, sio popote. Mambo ambayo naletewa mimi ni ya rushwa za ngono. Acha leo niongee. Acha leo niongee. Nishawahi kufungiwa ofisini mimi, kuna fingerprint, naambiwa usitoke. Kisa tu upwiru. Kwa nini? Acha leo niongee. Na haya yote na mpaka hivi vyote najua na kula kula kona nyingi za mimi sio mtu wa kunipa kona kona za kunisupport, kwa sababu hata mimi niliwahi kukusupport. Hata mimi niliwahi kufanya kazi zako bila kuangalia price tag yangu. Nilikuwa naangalia hicho kila 500 tu cha maandalizi. Lakini leo hii mimi nina jambo langu ambalo ni la msingi. Na wewe ni mtu ambaye you've been there. Wewe ni boss, tunakuheshimu kwa sababu una njia. Sasa iweje mimi leo hii ninapokufuata unisaidie, unaniona mimi kama sijui kitu gani, kisa tu Dodoma ulitaka show nikakunyima. Nimefanya show mimi Serengeti Festival Dodoma, sijui nimesahau ile show inaitwaje. Dodoma, niko na watu ni mashahidi. Na tena ilikuwa public uzuri. Ashamanga alikuja kukutoa wewe. Umekuja unaning'ang'ania mimi kunihug, huku unaninong'oneza sikioni mwangu unaelekea Bambalaga. Watu walioenda na wewe Bambalaga that day kama wanajua wanajua. Watakuwa wananielewa nini naongea. Iweje nikusingizie? Mimi siwezi nikakurupuka tu, ila leo nimeongea kwa sababu nimeona peji yako imeniposti kitu alichokiposti Madi. Na akamalizia kwa kuandika kwamba asije akawa hayupo tena, ndio mkasema kwamba haya na nyinyi kiko wapi mmedandia posti ya mtu na mna hela, unaona kabisa kitu. Wewe ni bosi na hiki kitu ni cha kwako, tunafahamu. Mimi naongea hapa, siongei tu kwa siongei na wafanyakazi wako, naongea na wewe leo hii. Leo ni wewe, kwa sababu hushiki simu zangu. Ninachotaka kufanya na wewe ni kazi, sio kingine. Kuna sehemu ulinihitaji nikawepo na hakuna cha maana ulichonilipa. Iweje leo? Iweje leo? Iweje leo? Naheshimu media na hizi media nina uhakika pia vile vile zinajielewa na zinajua sana ninachokiongea. Usitegemee kwamba eti mimi ninavyoongea hapa leo hii uchungu wangu kuna media zingine zitakaa zitanichukia. Labda uendeleze unifanyie figisu, na hiyo pia haitokuwa ajabu kwangu as long as nimeongea ukweli. Lakini leo nataka watu watambue huku kuitwa kwangu jeuri sijui nini ni kwa sababu sitoi uchi. Simaanishi kwamba nina kei ya gold, lakini huenda kei yangu inaimba kama sauti yangu, ndio maana inafatwa fatwa sana. Ndio maana unaona kwa sababu nimekunyima unashindwa kunipigia simu, nimeshakufuata nimekuambia. Yaani mpaka nimekufuata wewe kukuambia boss, nina album ndani, ina nyimbo hivi na hivi na hivi na hivi. I need your support. Mimi nimeplay part yangu, sijawahi kukufuata kukuambia naomba hela ya studio kurekodi hizi nyimbo. Sijawahi kukufuata kukuambia sijui nini, sijawahi. Iweje kwenye kitu kizito kama hiki na cha muhimu, mimi kuna nafasi yangu nimefanya. Na wewe kama mtu ambaye upo pale na tunaheshimu nafasi yako, hebu iheshimu na wewe. Sasa unafanya nakaa najiuliza kwa nini huyu baba inakuwa mgumu kwangu, lakini sijiulizi sana kwa sababu najua unachokitaka kwangu hujakipata. Na hujakipata vizuri. Hujakipata vizuri, unikute, unihag, uniminyeminye, ufanye hiki sawa, lakini cha vitu vya msingi unakaa hivi pembeni. Haiendi hivyo, wanawake tunapitia vingi. Kumbuka na wewe una mke ambaye ni msanii na amepitia changamoto hizi hizi na ni msanii mwenzetu na ametoka huko kote. Hapa kinachokiongea kwake hamna kipya. Hamna kipya, lakini ni vibaya hivyo. Ni vibaya sisi watoto wa kike, afu mimi ni mdogo sana kwako. Kwa nini mimi ningeweza kukaa kimya, lakini leo ninaongea kwa sababu peji yako imeposti kitu ambacho ameposti huyo nani ameposti Madi. Mpaka nikasema jamani, na hao nao pia leo ameposti, au nakaribia kufa. Kama nakaribia kufa jamani, tuambiane, tuagane kama hivi. Lakini najua Mungu wangu hachelewi wala hakawii, wakati wangu utafika. Kama ninavyokuwa nachelewa mimi kufika sehemu fulani, watu wanakaa nasema Ruby hivi, Ruby hiki, Ruby kile, ni kwa sababu tunawanyima uchi. Tunawanyima uchi. Tunachagua kuwa na watu tunaowapenda na sio kuwa na watu ambao wanataka kutupa kitu kwa sababu ya kitu, na kitu chenyewe ni utu. Ha? No, me I don't do those shits. Hapana, and they know that. Hayo hivyo babangu.
Mpaka unaona ninaongea hivi leo. No, yani nitafute kwa upendo na amani na uniulize kwa nini. Na pia ukipenda usinitafute kama ambavyo umenikalia kimya kwenye simu zangu na kila kitu. Mimi kinachoniuma sio kwamba wewe hujataka kunisapoti. Kinachoniuma ni kwamba media yako imeniposti leo na imemalizia kuandika hapo chini kwamba asije akafa ndo mkasema mbona hukumsifia, kitu ambacho mmemquote Madi na nyinyi mmeenda kupost. Sasa hicho kitu ndo kitu ambacho bosi wenu anakifanya. Mimi namfuata namuomba support, lakini yeye anajifanya anaingia huko anatoka huko, simu zangu hazioni. Najua sababu ni nini. Papuchi imekaa pembeni, papuchi imekaa mfuko wa nyuma bro. Mimi nakwambia, and hata sijali na ninashukuru Mungu na ninafurahia hicho kitu. Kama kutokutoka ni kukunyima kei au nini, najua wewe sio Mungu, lakini kitu unachokifanya sio. Support inategemeana na watu, na wewe ndo mtu na mimi ni mtu. Kama ambavyo nilikuwa mtu nyuma, mziki mnene inaanza, naenda nafanya show za laki tano tano zako ambazo hazinifikishi popote, zingeshamtajirisha mpaka leo hii. Tunaangalia kesho. Tunaangalia kesho. Leo nimeongea kwa sababu kuna siku sitakuwa na hii kauli ya kuongea, na mtawaona hawa wote wakija kwenye msiba wangu. Fukuza, tia mawe, choma, mwaga mafuta taa, na mtakutana na hosia. Yaani bora mkae huko kwenye nyumba zenu, mnyoshe miguu. Simu yangu kama ambavyo uioni hivyo hivyo. Wewe, mimi kinachoniuma ni kwa sababu tulikuwa tunaongeaga vizuri tu, vizuri sana. Vizuri sana tulikuwa tunaongea. I'm sorry, namwangalia na mwanangu. Tulikuwa tunaongea vizuri tu. Lakini kwa nini? Mimi najua mwisho uliishia wapi. Ni pale ambapo nilizima simu nga. Na nilizima kwa sababu niliona huna cha maana unachonisapoti, kazi kuniambia ambia tu tukutane hivi tukutane. Tena una command. Una command. Mama Samia Suluhu Hassan, niko hapa. Hii sio kesi, hii sio big issue. Mimi nimeongea tu kwa ajili ya kilichoandikwa hapo kimeniuma, kwa sababu nimekiona kinaandikwa nikiwa bado sijafa, afu mtu anamalizia pale kuandika isije ikawa kesho kafa sijui nini ndio tunaongea. Hapana, nimeumia kwa sababu niko hai, basi na mimi acha niongee kama ambavyo na nyinyi mmeposti nikiwa niko hai kutaka kujisafisha. Sasa msitake kujisafisha kwa hiyo fact yenu hapo chini. Hakuna bosi wenu hataki kunisapoti kwa sababu nadhani sababu mshaielewa, sitaki kuirudia tena. Na hichi kitu tunapitia wasanii wengi wa kike. Tunapitia, najua mshasikia wasanii wengi wakisema rushwa za ngono. Mama Samia Suluhu Hassan, tunaomba ili swala la rushwa za ngono kwenye masuala yetu ya kazi wasanii wa kike, mama, nadhani umeshasikia sana Mheshimiwa Rais wangu. Niko chini ya miguu yako mimi, chini ya miguu yako. Umekuwa ukisapoti watu wenye vipaji tofauti tofauti kwa kuwagusa mpaka kwa ukaribu. Umekuwa ukimsapoti Feitoto tumeona, umeisapoti Yanga tumeona, umesapoti na unasapoti vipaji tunajua na tunaona mama. Lakini kuna kitu hatujakimaliza mamangu, na wewe ndio kumaliza kama mwanamke na kama mama. Mimi Mama Samia nakuomba Mheshimiwa Rais, niko chini ya miguu yako. Umeniona nikiimba mbele ya macho yako. Hili swala la rushwa la ngono mama lifanyie kazi kwa ukaribu. Najua tuna viongozi wetu BASATA, COSOTA, wapi wapi, lakini hawa hawawezi kufikia hatua ya kuliona hili kwa ukaribu na kulifanyia kazi moja kwa moja, kwa sababu ni mpaka kila mtu aseme mwenyewe. Sasa mama, wewe kaa fikiria, na watu wanajua, wewe wengi sana tumekuwa tukilalamika kuhusu hichi kitu. Wengi sana mamangu. Hii story sio mpya kwa watu, hii sio mpya hata kwa mashabiki zetu wanaijua, sio mpya mamangu. Tunaomba utusaidie kutafuta namna ya kutoa suluhu kwenye hivi vitu, kwa sababu wakati ambao hawa mabosi wanasapotiwa na serikali katika kazi zao, kampuni zao, lakini kuna wengine wanatudidimiza, wakati na sisi pia tunaweza tukawa sehemu ya mfuko na kuchangia pato la taifa. Lakini sisi ndo tunaokaa tunadidimizwa kisa rushwa za ngono. Sisemi kwamba mimi sijui ni hapana, kwamba eti sijui anitake sijui ni hapana. Hapana. Na mimi pia ni mwanamke. Kama unaona mimi ovyo, kuna mtu ananiona yes. Lakini leo hii mimi naongea hapa. Kama mdomo wangu utaonekana mbaya sawa, lakini nimejiongelea mimi kwa sababu sitaki unafiki. EFM mmeposti mlichokiposti. Futeni. Mfute, maana naona kama mnaniombea kifo. Kaka Madi ameniposti ni yeye. Ni msanii mwenzangu huyo, akinisifia sawa, lakini wewe media, wewe media ambayo ukweli bosi wako amekaa hapo anaujua, wewe futa, futa. Naona kama unaniombea kifo. Naona kama unaniombea kifo.
Niliposti siku kadhaa nyuma hapo, nilipopostigi ile issue kwamba najisikia kufa. Alikuja dada Dina Marios nyumbani kwangu akisema ametumwa na Majei kuja kunisikiliza. Nikaja nikatolewa hapa nyumbani kwangu, nikapelekwa pale The Truth. Kwenda kukaa pale tunamsubiri bosi Majei atoke hapo, akaja pale akanikumbatia, akanisabai sabai sijui akanifanya fanya nini kunishauri hiki na kile pale pale. Nimemaliza pale nimeondoka. Hakuna kingine kilichoendelea, nimeondoka. Na sikuona cha maana tulichokiongea kilichonifanya mimi nikapelekwa pale, ila nimetii kwa sababu bosi katuma mtu aje kunifuata, na mtu mwenyewe ni dada ambaye mimi sijawahi kuona. Dada Dina mwenyewe anajua mimi before that sijawahi kukutana na dada Dina kwenye shida yangu yoyote, isipokuwa that thing ndio ilitukutanisha mimi na yeye kwa mara ya kwanza. Futeni, haina maana. Haina maana. Haina maana. Na kama mkuomba approve ya kuposti hiyo kitu kutoka kwa bosi wenu, mmemkosea pia heshima, kwa sababu yeye anajua nini kinaendelea between me and him. Alafu wewe unashika peji na kuposti, unaposti tu watu naongea kwa uchungu kwa sababu nilikusapoti pia. Nilikuwa nafanya mimi show za laki tano tano na kuja huko najimbisha imbisha. Saa hizi mziki mnene jamani, niambieni, uko nyuma mlikuwa muoni kama mziki mnene zilipokuwa zinaanza, mimi nilipokuwa nakuja kuimba, mlikuwa muoni? Mliona. Kipindi kile mliona. Sasa hivi tangu mziki mnene zinaendelea kufanya vizuri, wapi mliniona? Wapi mliniona? Mmeniona? Hapana. Jiulizeni kwa nini? Majibu nimeshawapa. Futeni. Otherwise be true to me. Kama mnanipenda nipendeni kweli, nisapotini kweli. Na kama hamnipendi achaneni na mimi. Mapenzi hayanunuliwi. Na hata akinunuliwa yanaisha na hela itaisha. Na shida zinarudi pale pale. Mimi nina shida zangu ndio, na nyinyi mna za kwenu huko mliko. Na mlikuwaga na ya kwenu pia, na ndio maana mliniomba support yangu before. Leo hii kiko wapi? Sitaki unafiki. Sitaki unafiki. Sitaki unafiki.